Jinsi ya kuangalia matokeo ya NECTA Form 2. Yes, utahitajika kufungua browser yoyote ambayo unaitumia kwenye simu. Let's say sisi, yes, tunatumia browser yoyote ambayo unaitumia kuingilia mtandaoni. Okay, utaandika neno NECTA kwenye search button. Yes, utaandika neno NECTA, then yes, una search kama ilivyo hivyo hivyo NECTA. Ndio, ukisha search neno NECTA utakuja yes kubofya hii neno NECTA, hii nani link ya juu kabisa ya NECTA hiyo. Ndio, utaiclick, kubonyeza inafunguka namna hiyo hapo. Ndio, utahitajika pia uje kubofya hivi vitufe vitatu unavyoviona hapo juu. Huko chini hata usiposhuka hapa hapana vitu vingi sana vya msingi, lakini kwa sisi hapa tunaenda kuangalia namna gani ya kuangalia matokeo ya kidato cha pili, lakini pia na mengine. Yes, ukibonyeza hapo, yes, itakuja kama hivi. Kwa hiyo kutakuwa na choices za kufanya hapa. Unataka kuangalia kitu gani? Utaangalia hapa. Yes, sisi ni kikubwa tunachotaka kukifanya ni kuangalia matokeo. Kwa hiyo utabonyeza kwenye neno results. Yes, kubonyeza kwenye neno results ndio kunakuwa na choice ziko hapa. Sisi tunahitaji kuangalia matokeo ya kidato cha pili ambayo yes, kifupi cha kidato cha pili au matokeo ya kidato cha pili inakuwa ni FTNA, FTNA. Kwa hiyo tutaiclick hiyo then itafunguka namna hiyo. Ndio wewe utakachotaka kukifanya ni kuangalia mwaka gani unahitaji kuangalia. Let's say tunataka kuangalia sasa matokeo ya NECTA 2023. Ndio utahitajika kubofya kwenye hii eneo la link hii hapa, yes, result link. Ndio ukibonyeza hiyo neno la link itafunguka namna hiyo, then utakachotaka kukifanya ndio ni kuangalia sasa shule ambayo unataka kuifanya. Ndio kuna namna fulani ya kuweza kuangalia shule haraka na kuweza kuipata ghafla ukiachana na ile njia ya kuanza kusearch neno moja moja au unakuja una search kwa herufi. Ukisearch shule za herufi N zinakuwa nyingi pia hivyo. Kwa hiyo hebu tumia hii njia nyingine ya kuweza ndio kupata shule yes mapema. Kuna hii hapa find in page. Utakuja utabonyeza hivi vitufe vitatu huku juu. Yes, huku juu. Nadhani umeshaviona. Yes, ukivibonyeza hivyo vitufe vitatu hivyo itafunguka page kama hii, then utahitajika kushuka kwenye page ambayo imeandikwa ndio find page. Hii hapo find page. Ndio ukishaibonyeza hiyo find page itafunguka namna hiyo. Kule juu imeshakuletea sehemu ya kuanza kuandika code, then utaanza kuandika shule ambayo unahitaji. Kwa mfano mimi nataka kusearch let's say Migezi. Ndio nikisearch Migezi, kama shule haipo ndio watakwambia ni 0/0. Hapo kwa nini wameandikia hivyo? Kwa sababu ndio nilikuja kusearch shule za herufi N, kwa Migezi haimo kwenye hiyo herufi N. Kwa mimi ngoja ni search hapa kwenye all centers, then sasa nije kwenye search page niandike Migezi. Yes, search Migezi andikia kwamba 1 1, yani kuna shule moja kwa yani moja moja, ina maana ipo shule moja. Kwa hiyo utakao kukifanya, yes, ndio tumesha search hivyo. Ukishai click kama hivyo ulivyoona, wanakuletea ndio wamekuwekea maandishi ya shule hiyo. Yes, hapa nadhani tunaiona hapo, kuna maandishi wameyaweka hapo kwa ajili ya kuweza kuonyesha kwamba hii hapa ndio shule ambayo umeilenga wewe. Yes, ukishaiona utakliki then itafungua matokeo ya shule hiyo. Kwa hiyo hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza ukaitumia kuangalia matokeo ya kidato cha pili ya mwaka 2024 25 endapo yatabi released, ambapo tarehe ya kurelease matokeo hayo ni tarehe ambapo imetargetiwa tarehe 15 hadi tarehe yes 20 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo yes, kuwa makini kupokea matokeo ya kidato cha pili, kuwa makini kwa ajili ya kuweza kupata yes matokeo yanayokuja ya kidato cha pili. Usisahau kusubscribe, like na comments kuweza kupata notification mbalimbali zinazohusiana na matokeo ya kidato cha pili 2024 2025.